Ivo, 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 ivo.
Anaitwa Octopizzo, Octopizzo ndani ya studio, eh?
Kibera. Jo.
Karibu sana Radio Jambo.
Nashukuru maze, nashukuru.
Tumekutafuta, umekuwa wapi ndugu yangu bwana Octopizzo bwana, eh?
Man, tunatafuta maziwa manze. Unajua pale Kibera everybody hata mwenye ana kazi wa mka 5.
Eh, eh.
The first unamshona wasa kuchoma mandazi au mamka 4.
Eh.
So unasikia mavitu zikimake noise. So huwezi lala. So unaamka tunatojua unaenda wapi.
Eh. Eh.
But lazima uamke. So ni kutafuta.
Eh.
So by the time nimefika hapa at least niko na kanyamuka yazi.
Lakini karibu sana, karibu sana.
Asante jo.
Usiwa tunafuatilia mambo yako pale kwenye Facebook. Tunasikia mara umetravel, mara uko pande za Dadaab, mara uko maeneo ya Wajir, lakini tunafikia kwamba unafanya kazi na tunafikia kwamba hiyo ni kazi ambayo unafanya.
Yeah. Nashukuru.
Sasa Octopizzo, tuanze na kazi yako ya usanii.
Yeah.
Kwa wale ambao labda wajui Octopizzo ni nani, hebu tuambie Octopizzo ni nani?
Octo ni boy tu wa mtaa Kibera namba 8. Wasi wengine wanajua mpaka sasa bado waaminigi mimi ni wa namba 8. So nitawashua tu tena, nilienda nursery wa MCA hapo line 7, Mashimoni Primary hapo Mashimoni Kibera, na Kibera Glory High School hapo line 7. Na nilianza rap kitu 2008 2009 hapo ma freestyle, but before hapo mimi nilikuwa tu mse wa garage. Mimi ni kawaya by profession,
Kawaya unamaanisha nini?
electrician wandai, yani nakuwekea maalam.
Oh, electrician.
So si mtu wa kawaya.
Ghost, bado umecheka.
Wewe Gidi. Bana wewe Gidi, kwani hujui kawaya?
Ah.
Gari yako unajua hiyo ndio ya kuendesha Benz.
Yani hujui. So ndio,
Ikiharibika ni DT dope.
Acheni mchezo bwana.
sida.
Mtu kama mimi Toyota tuko kwa kawaya daily.
Hivi, Mara dirisha ipandi, mara sijui alternator imekwama, haicharge.
Dirisha ipandi. Gidi bwana.
So hiyo ndio job yetu bana.
Bwana ule acha kunichomea. Anyway, sasa Octopizzo, alafu baadaye ukaingia kwa muziki.
Kaingia kwa muziki, time yangu ilikuwa from 2008 mpaka kitu 2011 ndio ilikuwa breakthrough. So ilikuwa kaa 4 years tuking'ang'ana. 2011 hapo On Top ndio ilikuwa ngoma ya kwanza, yani ndio wasesa anza kuuliza msee ni nani? So but haikuwa rahisi, especially kwa hii industry at your time. Competition kwa stiff. Kasa hii industry imelegea, sasa hii unaweza ingia tu na utoke venye unataka. Hiyo time yetu ilikuwa unapigana ndio ingie.
Kwani ilikuwa siku za kina nani hapo?
Ilikuwa siku za uko fulani, Abbas, Bamboo, kwa
Hey.
Unajua ni hip hop, hip
Juliani,
Hip hop saa hizo.
hop, hip hop.
yani hip hop, yani before yani wasawa wakusikia wanakukompea na wase wote, alafu wanasema oh, uboy anaweza.
Okay.
But saa hii siku hizi watu wanalia tu kwa ngoma inakuwa hit song. Siku hizi style za music zimechange mazee.
Kulia kwa ngoma unamaanisha nini? Yaani ni kama hip hop imeharibika.
Unakuwa tu na beat, unakuwa tu na beat kali alafu wakawa nasikia ngoma bana, unaona tu na dance unashinda nini inafanyika man. So at least tuna try bado ku keep it lyrical, but unapata wase wengi sasa hivi wana joke tu. Industry imechange.
Hawatoi ngoma vile inatakikana.
So na hizo ndo vitu watu wengi wanataka.
Na apart from hip hop, apart from pia kuimba, tumeona umekuwa ujishughulika na mambo ya refugees na pia we ni ambassador, si ndio? Hebu fafanua hapo kidogo ili wanajambo waweze kuelewa.
So nilianza kuwork na marefugee in 2013, nilikuwa nimeitwa Kakuma refugee camp kuperform. But kufika huko mazee nikapata yani kuna wasanii kadhaa but hakuna kitu ilikuwa na happen yani. Wako tu, unaona ni wale wase bado wamezoeshwa na perform, unapewa juice ama t-shirt na ni msanii mazee. Unajua msanii ni msanii, whether akuwe chokora akuwe refugee, at the end of the day kama unacheza ball pro, we ni footballer. Kama unacheza, kama unaimba unaimba.
Kweli.
So nisema mimi naweza dunini kama Octo juu mimi najua hustles nili go through kama msa wa mtaa, na ukienda huko kambi na nikumbusha mtaa kiplani. The only problem ama the only advantage tuko nayo mtaa, si tuko na freedom, unaweza move, unaweza ndio utafute job, unaweza uende studio. Umsaizi alawiwa kumove na ako na talent. Na ukiangalia mzee kaa Kidumu alipitia pale Kakuma, na kuna wasee kaa Kidumu kaa mbao
Talent.
talent. So hata sasa hivi tunawakia the first album, so record ngoma 5, tunashoot hizo video 5 hii wiki. So by November tutakuwa na ngoma kaa 15. So kutakuwa na album nini. Mimi nataka tu yani at least msemo mmoja wawili pale watoke mazee, watoke kwa hiyo kambi jo.
Achipuke kutoka hapo.
Hiyo life ya kambi si poa yani. Ni venye tu mimi nilikuwa nataka kutoka mtaa. Napenda mtaa Yani na hati yangu yote, but si like, unaona?
Namba 8.
Hakuna mtu anataka mtoi wake agro mtaa, yani ni blanda tu, yani tuko hapo juu tumesota. So ka kuna the way unaweza penya na ni mziki, ka kuna venye mtu refugee anaweza toka kambi through mziki venye Kidum alitoka, mbona nisikuwe hiyo daraja, yani atoke hapo hivyo kwa na life pia yeye.
Utusaidie. Okay, bwana Mle.
Octo, kuna siku juzi juzi ni kuwatch Nakuru pale 64 mulikuwa na Bank Otuch.
Luodollar. Tunataka Luodollar sign.
Luodollar. Sasa mimi nilikuwa naangalia pale, unajua nilikuwa nimekaa tu ni kama jamaa moja kwa kona. Naona hiyo VIP maze kuna mabouncer mbaya.
Man,
Unakumbuka hiyo siku Bank Otuch, nikasema huyo Octo namjua, lakini ndamshtua siku leo kuja studio ni leo.
nakumbuka hiyo siku. Niko mazee, nikaenda hizo mashow zo mimi ma VIP treatment. So lazima tuizoee hii life.
Haya basi, msikilizaji ndani ya studio, kumbuka tuko na Octopizzo. Kwa hivyo ukiwa na maswali ya kuuliza, tafadhali hebu tuma SMS hapa Radio Jambo. Namba SMS ni 22494. Ikiwa kwenye Twitter tumia hashtag ya Gidi na Ghost asubuhi. Na watu ambao kwenye Facebook Live tutakuwa nawatambua baadaye kidogo. Asanteni sana kwa kututazama kwenye Facebook Live. Nikisoma SMS kuna jamaa tayari anauliza swali hapa, maana anazungumza, anasema Octopizzo kaka, na kusalute ile mbaya, but ningependa kujua kama unasaidia vijana, alafu unishow unawasaidia kivipi kaka?
Nashukuru je, nashukuru.
Anaitwa Lexin Kelvin kutoka Bungoma.
Tumekuwa tukisaidia vijana tangu hata nikuwe Octo. Mimi ni boy nimezaliwa project, yani tumezoea kama mko pamoja kuna kitu inaweza endelea. So even hata before nikuwe Octo tulikuwa kwa group ya maboy ghetto, na saa hii na Octopizzo Foundation tunadu ma trip tukienda ma area tukitafuta hizo ma area zimelengwa. Tuna feel ka place ka urban kuna vitu mob zina happen yet hatunagi change yes, na hiyo ndio maana tuko na slums. Juu kila kitu ina happen tao, mpaka maboy wenye wako Nyeri, wenye wako huko Siaya wanadhani the only way unaweza kuwa successful ni ukikuja Nairobi. Unakuja Nairobi hakuna job, unajipata Kibich. Unaona, ukipata Kibich tunaanza kuwaso, tunarudi Ocha ama Kwetegi. So sisi tunaenda mashambani, tunatafuta maboi wenye wanadu vitu huko Ocha. Ka juzi tumekuwa Nyeri 10 days, kutoka Nyeri tutaenda Kibera 10 days na entrepreneurship na skills. Juu saa zingine wasanii wakisikia tu ati anakuambia tu mimi ni msanii. Na kurap ni 2% ya hii biashara. Unajua wase wengi naambiaga wako kwa in the music industry more than the music business. Unaona, si tuko kwa biashara na hiyo biashara lazima usomee. So tunakuwa tunaenda around tuki educate wase about the same stuff.
Okay.
So yeye akiwa mtaa yake anaweza sema ni aje, sisi tuko hapa vijana 50 tunachoma makaa ama tunauza mahindi, tunaweza penda tufundishe mazee venye tunaweza ziuza platinum. Unaona, juu najua boy fulani ako 19 year old na ni millionaire.
19 year old.
19 year old alimaliza form 4 alikuwa starehe na yeye akaenda kubizia kuchoma makaa.
Seriously.
Lakini unapata maboy wa saa hii wanachagua job. Asipofanya TV, afanye radio, akuwe msanii, anasema mimi siwezi choma makaa, siwezi fuga, siwezi panda sukuma.
Anasema hiyo
Na wasa wanakula sukuma kila siku, wasa
siwezi fuga kuku.
Imagine.
wanakula kuku kila siku. So unapata wasa wanaepa home, wanaacha shamba zako na shamba yake huko mazeka kaa 5 na anasota mtaani.
Imagine. Na hiyo ni
Imagine.
Na hiyo ni resource, yani akiamua yeye kujitoa pa labda aso 3 months by hosepipe aende huko mazee aanze kupanda masukuma hii Kenya yote.
resource ambayo anaweza tumia.
Kasa hii nasikia wife Ruto hizi kuku zote tunakula ni zake. Unajua hivyo? Hii Nairobi yote na hii Kenya mnakula.
Wacha.
Inamaanisha kwa siku anaingiza mita kaa 5.
Octopizzo.
Na wao wanaogopa kufuga kuku. Na wife wa vice president anakufuga
Imagine.
Anafuga kuku.
kuku yenye unakula Kenchic wapi kila mahali huku kuku unakulaga ni wife ya Ruto. Labda hata yako ya kienyeji koma ako na share.
Au sio?
Octopizzo, hii ngoma si mulitoa?
Yes. Ai tuliamua.
Hebu niambie tu kidogo tu nini inspiration ya hii ngoma ilikuwa nini?
Tuliamua. Hii ngoma hata he. Unajua Vicmass amekuwa akinitumia mangoma tangu 2009. So nakumbuka nikimmeet kwa street za Udhumo akiasol, anauza mabiscuit zake na maji.
By the way, jamaa ametoka mbali sana.
Mbali sana.
Seriously.
Na saa hizo alikuwa na business card. Namwambia, bro, na maji.
Business card ya biscuit na maji.
Hapo ndo nilijua huyu kijana ako serious. Mimi saa hizo hata sina business card.
No, congratulations to him.
Nikasema, buda. Yaani uko na business card. Man, uko serious about hii kitu. So akaniambia mimi ni msanii na naanza anza nini. Venye tu na mitigi tu upcoming, unacheki. So Tukamwambia buda, kawa uko serious, we saa hii enda tuanze uza hizi vitu mpaka uget do ya studio.
Yes.
Ndio hiyo time ukienda studio na pesa yako utajua uchungu. Siwezi kuja hapa nikwambia achukua do ende studio.
Kweli.
Alafu wewe nitumie masong tu. Wewe toa tu masong, wewe jipush. Jamaa akaenda akauza vitu zake, akaanza kutoa mangoma na zipush, zingine ananitumia namwambia hii bado, hii haiwezi, hii achana nayo, hii hata huwezi toa nini, haku give up. Yani unajua kuna msanii ukimwambia gamanze ngoma haiwezi, anaona wewe ringa, wewe nitaki. Kijana akazidi kupush mpaka time alitoa Bank Otuch original. So hiyo hata kunicall. Mimi niko tu pale YouTube nikasema wala hii ni nini tena?
Yeah.
Na kitu inanishangaza hakuna mtu anacheza hii ngoma.
Manze.
Unaona? So nakumbuka nikiambia nikuuliza Diramogi, mbona mchezi hii ngoma? Hii ngoma ni moto, sijui kani wase wamemchorea tu. Juu labda ajulikani nini.
Ajulikani.
Hajulikani, eh.
So mimi nikaona pale kulikuwa na maybe production kiasi haikuwa Steve. Mimi nikapigia producer yake. Yeye ajui story. Nikamwambia mimi nitumie hiyo beat. Na nitumie na verse ya Vicmass ya pili, juu hiyo ndo na like. Akanitumia beat. Mimi nikaenda kwa producer wangu, nikapigia mzae wangu wa trumpet. Nikamwambia kuna kitu nataka kuniwekea hapa kwa beat fulani. Akaeka. Nikachapa mistari. Nikakaa na hii ngoma kama 3 months. Because bado nangoja nione kama original itapik. Bado ipik. So nikamwambia we hebu come. Inafaa tushoot ngoma kesho. So yana shindo hizi ni gani tena? Inafaa tushoot ngoma kesho. Enda ununue nguo bana. Kama una nguo hapa pesa tas. Unajua pesa tas, so enda ununue nguo.
Pesa tas nigga.
Kesho hatuna budget, tulishuti video kwa yard yangu.
Serious.
Chini tu huko pale wasa upak mandai hapo hiyo side nyingine. Tukasema buda ngoma ikiwa kali hata ushoot katikati ya mtaro
Itashika.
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 Na ikashika.
Na ikashika.
Alafu fanya hata gospel bwana, hata kidogo hata bwana. Sasa unajua wewe unaimba vitu vingine kama Wanyaboro, sijui ni matusi vipi?
Wonya Boro, ukitaka kujua Wonya Boro inamaanisha kijana wa Nyaboro. Mama yangu anaitwa Nyaboro, anatoka mali fulani huko Siaya inaitwa Boro. Ni kama kusema Wodja Kiplagat,
Sawa sawa.
Kiprogote.
Kiprogot, ka Wonya Kiprogot ama Wonya Nyaralego ama Wonya Siaya, ni the same thing. But hiyo story ya gospel jo, mimi mwenyewe naenda church kila Sunday, hiyo imetosha. Unajua wacha watu wengine watuimbie pia gospel. Nikiingia hapo gospel nitaharibia watu wengi biashara.
Okay.
Sana.
Haki ya huwa unanibamba.
Mimi nakuaga bamba chwani.
Yeah. Ah, uko na mtu. Ah.
Sawa, kama unatumanga zile mamboto koto unakuanga tu majuma raundi ama
Siku hizi yani nimezoea majuu imekuwa nikaa kwenda tao yani. Unaenda tu unapiga.
wacha mchezo, wacha
Bana. Unajua kijana wa mtaa akijua ukipata njia kwenda majuu hutaki kuacha hiyo njia.
wala yani zinakuanga tu zime.
Hiyo story ya wase wa nini, mimi najaribu ku keep off political kinda shows.
Politics.
Juu hata hiyo yenye happen juzi tuliitwa mimi kwa mmoja wao, but mimi nisema tu z if it's anything political but ni about my youth, hiyo nitaenda. Kama nika youth fundraising ama nika youth kitu wana launch nitaenda, but kama ni ya mapati siwezi enda.
Ya siasa.
Kama ni ya siasa siwezi enda. Juu mimi mazee na represent Kenya mzima, si represent one side of the country. Na saa zile umeenda kwa one show ya one party, inamaanisha ni kama umewa endorse. Whether una do gospel, whether una do hip hop, uko kwa ile side. So inamaanisha mafan wako wenye wa support hiyo nini, wataanza kuona ni kama wewe uko ile side.
Hiyo party.
Na unajua tuko bado in Africa, bado tuko place hauwezi kamuendorse msee in public na wasee bado wako tu, ni sawa tu, hiyo ni right.
Na bado uheshimike.
Yani amechagua hivyo, wasee bado hawajafika hiyo stage.
Hiyo stage.
Yaani Okto hata Jubilee atoe mchuzi aje huwezi enda. Ama ODM atoe mchuzi huwezi enda.
Hata watoe mchuzi aje. Kama ni ya vijana nitaenda. Kama ni kitu ya vijana awareness na kuona venye yani tunaweza get majob ama tunaweza saidiwa kama wasanii, nitakuwa hapo. Lakini kama ni ya siasa,
Hapa Kenya una support timu gani?
ya futa.
Ya futa, of course.
Sofapaka.
Seriously?
Mimi ni msa wa Sofapaka jo.
Ndio unajua Sofapaka anacheza na Kogalo on Sunday.
Seriously, Octo?
Mimi ni msa wa Sofapaka.
Seriously? Okay. Hey, na
Kwani kuna nadhani anashabiki timu gani?
Niko nadhani mimi ni wa
mimi nifikiria niko Kogalo bana. Man man. Haya, maju.
Majuu mimi ni msa wa Liverpool.
Liverpool. Amazwe ni mtu special.
Mimi ni wa Liverpool.
Wewe ni mtu enyewe nimeona speciality yako inatoka wapi. Wewe si watu wa kerembe.
Ah, mimi si mtu wa hype ama nini. Tumekuwa tukisupport Liverpool tangu nikuwe class 3 na Buda.
Tangu jadi.
Serious?
Yeye ndo aliniintroduce kwa Liverpool. Alafu sijaiepa.
Wow.
Watu wa Liverpool yenyewe na waheshimu. Mahmoud Abbas ni watu wachache sana, ni watu wa class by the way. Kuna rafiki yangu Jack, au ni watu wa Liverpool. Yaani wanakuelezea boli ya zamani Kenny Dalglish na nani. Lakini watu wa juzi juzi ati sijui Arsenal nini.
Ati Manchester.
Kwa hiyo Octopizzo, asante sana.
Asante sana.
Never had to be in before the street light.